Chuma ulete, chuma ulete, ndani pesa usiweke. Kama ukija kwa mapepe ni lazima uteseke. Oh, na tu uvumilivu umenishinda,
Oh, oh,
na tu
oh, oh.
siwezi kuvumilia, na tu
Vita ndio kwanza imeanza.
na oh, uvumilivu umenishinda, nimeshindwa
Na mimi naongea kama mpangaji. Sihami. Halafu naniuliza eti oh, sijui una mahusiano gani na mume wangu, sijui mume wako nini nini. Hey. Sasa nenda kamuulize huyo bwana wako. Kamuulize, wewe na mimi una mahusiano gani? Atakwambia, usinisumbue mimi.
Naomba nisikize kwa makini. Mimi kama mwenye nyumba utahama.
Na mimi kama mpangaji sihami.
Miza utahama.
Sihami.
Utahama.
Sihami.
Nakwambia hivi, mimi ndo mwenye nyumba, utahama.
Sihami.
Naona tuelewani vizuri. Sijui. Yaani hapa utahama.
Sihami.
Unajua kuna kitu ambacho leo kimenishangaza na mpaka sasa hivi naona kama sikielewi elewi. Hebu niambie Minza, kwa nini mama mwenye nyumba ametaka kukurudishia pesa yako na anataka uhame?
Wewe acha tu. Yaani unajua Brand, hii dunia ina siri nzito. Ina siri nzito.
Unamaanisha nini?
Yaani wewe unaweza ukaona mchana, mwingine kumbe anaona ni usiku.
Labda sijakuelewa Minza, unamaanisha nini?
Sasa mpaka hapo wewe mwenyewe ushangai. Mimi nimelipa kodi ya miezi 6. Nashangaa naambiwa nirudishiwe kodi yangu nihame bila sababu yoyote. Wewe mwenyewe ni shahidi. Sasa jamani, kama sio kutafutana ubaya ni kitu gani? Mimi sijakosea, sina kosa lolote. Naambiwa nihame. Sasa ni kwa nini? Ndio ujue sasa hapo kuna makando kando.
Na ndio maana hata mimi nimeshangaa, yaani hiki kitu sijawahi kuona na hakijawahi kutokea jamani. Mimi naamini wenye nyumba wote wanapenda pesa, tena hasa wenye nyumba wetu hawa mjini, kwenye pesa hawana masiara kabisa. Lakini niambie ukweli, samahani lakini kama nitakuwa nakuingilia kwenye maisha yako, kuna kitu gani kinaendelea kati yako wewe na mwenye nyumba wetu mzee Mkojani?
Yaani sio kwamba kuna kitu kinaendelea. Hakuna tatizo lolote. Lakini wewe mwenyewe unajua, unamjua huyu mzee toka kwenye ile nyumba nyingine ile tulikotoka kule. Mungu ni mwema tena. Kanileta kwenye nyumba tena nimemkuta yeye tena. Umeona? Wewe mwenyewe unajua kwenye nyumba yake ile ya mwanzo tulikuwa na mazingaombwe mazingaombwe. Si unajua? Sasa yale mazingaombwe labda kwa vile sisi tunayajua mazingaombwe yake, labda ndo maana mimi nataka nihame. Labda, nasema labda. Lakini nikwambie Bladi, ile nyumba ilivyokuwa hii na hii iko vile vile. Tena hii ni nzito kuliko ile ya mwanzo.
Minza, bado unaendelea kuniweka katika, yani bado unanipa mafumbo. Unamaanisha nini kusema hii nyumba ni nzito kuliko ile?
Wewe utaona tu, utaona. Wewe si upo hapa. Utaona. Na utanielewa tu, usijali, utanielewa tu. Wewe jiandae kisaikolojia.
na tu uvumilivu umenishinda,
Oh, oh,
na tu siwezi kuvumilia.
oh.
Na tu oh, uvumilivu umenishinda, nimeshindwa kuvumilia.
Maza House vipi?
Safi.
Na kama hauko sawa.
Hamna, niko sawa.
Mimi nakufahamu bwana, sijakuzoea ukiwa hivyo. Inaonekana kama kuna vitu vinakuchanganya.
Amna, niko sawa.
Haya, kama uko sawa. Lakini Mother House, siku mbili tatu hizi sijamuona kabisa baba mwenye nyumba.
Si unajua tena babako ni mfanyabiashara. Kwa hiyo yupo mikoani huko anafanya zake biashara.
Oh, vizuri. Mwanaume kupambana bwana.
Hakika.
Haya, mimi niko ndani.
Lakini samahani, kuna jambo mimi nataka nikuulize. Najua ni rafiki yake mkubwa sana Minza. Kuna siri yoyote kakuambia labda kuhusu yeye na mume wangu? Kuna kitu labda kuna ugomvi wowote? Naomba niambie. Najua yeye na Minza ni mna ukaribu sana sana.
Kiukweli mimi hajawahi kuniambia chochote na wala sifahamu chochote. Lakini
Aha. Naona Mother House uko na mpangaji wako. Mnapiga piga soga, mnapiga umbea. Mnanizungumzia mimi. Eh?
Minza, mimi naweza kukusema kweli wewe shogangu.
Minza mimi ni ndugu yangu. Ulikuwa unafanyaje hapo? Nimewasikia. Mimi si kiziwi. Mother House, hata wewe hauna aibu. Unatakiwa ujibrandi kidogo kama jina la mpangaji wako jamani.
Lakini Minza, wasiwasi wako tu. Mimi siwezi kukaa hata kikao nikakusema wewe.
Haya, kama mimi masikio yangu yana matege, haina shida, ila mimi nimesikia mnafanyaje? Mnanizungumzia. Naona mnanijaribu jaribu. Mnatikisa mbuyu, si ndio? Mnataka michezo eh? Mnataka tucheze? Mimi napendaga michezo jamani. Kama mnataka tucheze, basi tucheze. Yaani humu tu, eh? Humu tu, eh? Humu tu. Au sio?
Una maana gani?
Utaelewa. Tulia hapo hapo. Sikilizia tu milio. Tukutane kwa Mkapa.
Nama tu. Oh, uvumilivu umenishinda. Oh, nama tu. Oh, siwezi kuvumilia.
Bahemba na bahemba. Uko mli. Ilero naletaka nabolekija abani sabampayo. Abakema aba. Naomba muwaonyeshe. Muwaonyeshe kama mimi ndio Minza. Minza sileikwima Kisukuma kutoka Simiyu. Naomba muwaonyeshe hawa wanawake kwamba mimi sio mtu wa kuchezewa, sio mtu wa kudharauliwa. Mimi ni mkubwa, natakiwa niheshimiwe. Aleo bumitegereko mhayo gone. Bahemba na bahemba uko mli nalelomba mpokele mhayo uyu.
Nama tu. Oh, uvumilivu umenishinda. Oh, nama tu. Oh, siwezi kuvumilia.
Naama tu. Oh, uvumilivu umenishinda. Oh, naama tu.
Na mwenye nyumba,
Oh, siwezi kuvumilia.
Abe,
nisikilize nikwambie, hii nyumba yako ina mauzauza. Na huyu Minza anavyoonekana huyu sio mtu mzuri. Kwa sababu sisi tumelala ndani, lakini asubuhi tumejikuta tuko nje. Wewe huoni kama ni mauzauza haya mama mwenye nyumba?
nimeona na pia nastaajabu sana.
Usistaajabu. Mimi ninachokiona huyu Minza sio mtu mzuri. Sasa basi, siwezi kukaa nyumba yenye mauzauza. Nahama.
Hapana Blandi.
Tena leo leo. Mimi sio mpangaji wako tena. Nahama.
Hapana Blandi, usifanye hivyo.
Naama tu. Oh, uvumilivu umenishinda. Oh, naama tu. Oh, siwezi kuvumilia. Naama tu. Oh, uvumilivu umenishinda.
Ni dharau hizi. Ukitaka kujua huyu binti ana dharau, tumeitisha kikao cha watu watatu, lakini mpaka sasa hivi sisi wanaume tumefika, yeye hajafika. Nadhani wewe bwana unajua vizuri kabisa. Mimi nimeuza ile nyumba kule chini, nimekuja kununua hii nyingine hapa kwa sababu ya kumkimbia yeye. Mambo yake ya kichawi simuwezi. Mimi sasa hivi ni mtu safi, uchawi uchawi kila sehemu sitaki. Lakini yule binti amepanga pale, amepangishwa na mke wangu, kuhama hataki. Ndio maana mimi nimelileta serikalini, kwa sababu serikali haiamini uchawi, ila katika haki za mwenye nyumba na haki ya kumpa notice, na ninarudisha pesa yake na ninamuongezea pesa nyingine ya miezi 6 aondoke katika nyumba yangu. Alafu wewe nakupa 100,000 ukiweza kuweka ili jambo sawa, akaondoka, yaani nakupa na ganji. Mimi nimeuza nyumba kwa sababu yake, alafu bado nasafiri, mke wangu anakuja anampangisha tena bila kujua bana. Huyo hapo huyo.
Mjumbe, shikamoo.
Marahaba jambo.
Faza mjengo, shikamoo.
Marahaba
Samahani nimechelewa kidogo.
Usijali. Minza, kuna malalamiko yako hapa. Mkojani analalamika hutaki kuhama kwenye nyumba yake. Na mpaka anakurudishia pesa zako za kodi na hutaki kuhama. Kuna shida gani? Kwani lazima ukae kwenye nyumba ya mkojani? Nyumba mbona zipo nyingi sana. Unaweza ukachukua pesa yako na ukahama ukaenda kupanga nyumba nyingine na ukaendelea na maisha yako. Shida ni nini? Nakutaka kama mjumbe. Chukua kodi yako, rudishiwa pesa zako, hama kapange nyumba nyingine. Mimi sasa nazungumza kama mjumbe.
Sawa mjumbe, mimi nakusikiliza vizuri na nimekuelewa mjumbe wangu.
Sawa.
Ila sasa nachoshindwa kuelewa jamani, mimi kama binti yenu mdogo kabisa, maskini ya Mungu, nimetoka zangu huko mkoani, nimekuja hapa Dar es Salaam kutafuta maisha. Najitafuta tu mtoto wa watu. Nimelipia kodi vizuri tu. Nimempa mke wake mkojani, nimempa vizuri tu kodi ya miezi 6. Sasa ninachotaka kuuliza tu kidogo, labda kuna kitu nimekosea kama mpangaji, ili unaponiambia nirudishiwe kodi kuwepo na sababu.
bana, sababu hatukutaki bana, wewe uondoke, hela si unapewa, kwani nini shida?
Sasa mjumbe wangu,
Ndio.
mimi Minza nataka nimuulize Father House Mkojani swali moja tu. Sasa Father House Mkojani, nataka nikuulize swali moja tu. Mjumbe, nataka nimuulize Mkojani swali moja tu.
Sawa.
Ni kweli kabisa unataka mimi binti yako Minza nihame kwenye nyumba yako? Kweli kabisa?
Wala sitaki uhame. Yaani mimi niseme tu mheshimiwa mjumbe, huyu binti aendelee kukaa pale.
Mkojani, mbona tena sikuelewi? Wewe ndio umekuja hapo unalalamikia kwamba huyu binti ahame kwako humtaki.
Yaani nasema hivi, usinibishie, mimi ndo mwana ile nyumba. Chukua makaratasi, andikisha mkataba, sitaki ahame. Nampenda sana huyu binti.
Wewe tena unampenda huyu.
Yaani nampenda kama mwanangu wa kumzaa Minza binti yangu. Nasema hivi, akae pale, ehe, tena kimaandishi nimwandikishe urithi, kile chumba sijampangisha ni cha kwake, akae pale asihame, niwe hai niwe nimekufa. Nahene wabeja wabeja kuruma.
Nashukuru Fadha Mgengo, uishi maisha marefu.
Sasa tusikilizane, Mkojani. Unajua haya mambo msinichanganye wala kunivuruga akili. Umetamka mwenyewe, si ndio? Unamtaka uendelee kukaa kwako, aendelee kuwa mpangaji wako. Sasa nataka umwandikishe na muandikishiane kabisa hapa hapa, mimi niwe shahidi na mimi ndo nimesema. Sio masuala ya kupangishana kimya kimya, baadaye unakuja kulalamikia. Nataka ushahidi.
Chukua karatasi tuziandike, yaani ile karatasi moja unabaki nayo wewe, kopi naondoka nayo mimi kama ushahidi.
Leo na kesho msije mkaniletea tena hizi kesi zetu.
Na pa karatasi tuje tuandike, jambo liishe.
Hiyo imeisha.
Oh.
Naleta mikataba.
Minza binti yangu pale kwako, sawa? Come.
Karibu mume.
Furaha is coming. Jambo limekwisha salama salmin.
Naama tu. Oh, uvumilivu umenishinda. Oh, naama tu. Oh, siwezi kuvumilia.
Mume wangu. Mume wangu.
Abe nini ukiangu?
Emsio kwanza.
Nini tena? Mbona kama makubaliano ya milele amina haya?
Nikuulize wewe, si ndio ulikuja nayo barua?
Hapana, mimi sijakupa barua hii bwana. Mimi kule nimeenda jambo nimelimaliza kabisa la notisi ya kwamba yeye akubali ahame. Hapa hii barua imeandikwa kwamba atakaa hapa mpaka kifo.
Hii barua umekuja nayo wewe. Nisikize kwa makini. Barua umekuja nayo wewe, umetoka nayo huko, umekuja nayo umesema kwamba Minza atahama sijui suluhu. Furaha imekuja tena. Kiko wapi sasa? Angalia hii barua inasema nini?
Ah, michezo hii. Huyu kanichezesha.
Una maana gani?
Kumbe haya mambo kayanuia kweli kweli. Aha. Sasa showman, tutacheza.
Naama tu. Oh, uvumilivu umenishinda. Oh, naama tu. Oh, siwezi kuvumilia. Oh, naama tu. Oh, uvumilivu umenishinda.
Buke mugabo we, buke buke mugabo, buke buke mugabo. Kulala kulu, tuli tulio mugabo. Mkojani naona una shida sana.
Tawire.
Una shida sana, shida yako nataka Minza toke kwako.
Te.
Tulio tulio mugabo, pani shida, pani ngorane tulio.
Sasa bwana Mugabo, yani hapa swala lililokuwepo yule Minza, kila ninavyomtazama nguvu zangu zinaniisha, na marehemu babako kuna vitu mimi alininyima, ndio maana nimekufuata, nimekutafuta, nimeambiwa uchawi wa babako umeuchukua wewe. Kwa hiyo ninachokitaka, fanya unachoweza, yule mtoto kwenye nyumba yangu ahame, yani umpoteze kabisa, yani akiniona mimi aone kaona kivambo, anikimbie. Sijui umeelewa bwana Mugabo?
Mkojani naona ulikuwa umechelewa sana kukutana mtu kama mimi. Mimi wananiita Muganga Chakamele kutoka Kigoma. Nimekuja kwa ajili yako, nimetoka Kibondo Kigoma Mkojani.
Yaani nyinyi watu wa Kigoma hata mganga anakuwa chawa tu. Ndio.
Nakwambia Minza naondoka muda si mrefu. Mimi nakaa fanya kazi yangu tu. Aragenda mugabo, nobani ngorane, nobani shida Mkojani. Keboke mugabo we, buke buke.
Buke ke.
Buke mugabo we, Buke abakuru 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 tulio ndobona mkojana visingorane abakuru naenda kukusaidia buke buke mugabo we buke buke
Buke buke.
mkojani we buke buke twende makonokono mkojani we kepo kugabo we buke mkojani we buke buke mkojani we buke buke o mama umefika mkojani buke.
Nama tu. Oh, uvumilivu umenishinda.
Kikao ni cha amani. Nadhani ulikuwa na wasiwasi mkubwa sana kwamba vikao haviishi, lakini kikao cha leo ni cha kutengeneza, kurudisha furaha, umoja pamoja na upendo ambao naamini ulikosekana kwa muda wote hapa. Dhumuni ni kukutamkia kwa kinywa changu nikiwa na akili timamu. Mimi na mke wangu tumeshauriana, wewe Minza uwe sehemu ya familia, yaani usikae hapa kama mpangaji, ukae hapa kama binti wa kukuzaa. Mimi nimelea watoto wengi sana, nimelea watoto wa ndugu zangu, marafiki, vijana tu wa kuokota mitaani, lakini nimewalea. Kwa hiyo hata wewe kukulea pia sishindwi. Nikaona ya nini tuendelee kuvutana vutana, mara kwa mjumbe, mara huku, haileti tija, si ndio mke wangu?
Ndio mume wangu.
Labda na wewe uongee, sija kaona kama labda natunga haya maneno.
Miza mdogo wangu. Unajua fika jinsi gani ninavyokupenda. Nakupenda sana tena sana. Na sipendi hii migogoro inaendelea kati yetu na wewe. Kwa naomba tusamehe kama kuna kitu tumekukwaza au labda wewe umetukwaza, tusameheane.
Yeye hajatukosea, sisi ndo tumemkosea. Kifupi ni kukuomba msamaha. Umeelewa Minza eh? Haya mambo yaishi. Tunataka kusikia chochote kutoka kwako.
Sasa mlikuwa wapi siku zote hizo? Tunashindwa kulala ka usingizi kazuri. Tunalala kimangamungamu. Mlikuwa wapi jamani? Si mambo si ndo kama hayo. Hayo ndo maneno sasa Fadha Mzengo. Mother house. Hayo ndo maneno. Kama mmeamua hivyo, kwa mmeamua ku give up. Mmenyosha mikono.
Ku give up.
Mimi moyo wangu mweupe kama rula. Eti kama rula, kama karatasi.
Kama ruru.
Umetukubalia.
Mimi sina shida. Mother house. Mimi si unajua mimi nakukubali sana. Shoga yangu.
Tukupikie nini leo mwenetu? Unataka kula nini leo?
Mbona uko mbali sana Faza Mjengo?
Tunataka kuishi yani kama wewe ndo kitinda mimba. Tukupikie chakula gani?
Mayai.
Mayai. Haya mwanangu. Haya basi weka endelee na shughuli zako.
Haya. Faza Mjengo, lakini hapo unanitisha.
Hapana.
Nama tu. Oh, uvumilivu umenishinda. Oh, nama tu. Oh, siwezi kuvumilia.
Kaingia kwenye mfumo. Tulia, usiongee kitu. Tayari kashaingia kwenye mfumo. Tulia ni mshone.
Wewe ni nani?
Mimi wananiita Muganga Chakamele. Mkojani na mke wake wamekwambia uhame, umekataa. Hasa mimi nakuhamisha, yani wewe unatoka humu ndani. Nataka uhame. Wanyere waje.
Haya, wewe unataka mimi nihame. Yaani unaongea hivyo wewe kama nani? Kwa mamlaka gani ya kuniambia mimi nihame? Yaani unaongea ongeaje yani? Sijakuelewa vizuri. Wewe ni nani? Yaani umetokea wapi? Unakuja unaniambia mimi nihame. Kwa mamlaka ya nani?
Utahama uhame.
Sihami.
Wewe ulikuwa wapi?
Nilikuwa hapo.
Umeona? Unaniweza?
Hapana, sikuwezi.
Mimi nakuuliza, unahama uhami?
Nahama, nahama.
Nama tu. Oh, uvumilivu umenishinda. Oh, nama tu. Oh, siwezi kuvumilia. Oh, nama tu. Oh, uvumilivu umenishinda. Oh. Nama tu. Oh, uvumilivu umenishinda, nimeshindwa kuvumilia, bora nionekane mjinga.
Mume wangu, una hakika mganga akwambia mimi sitaondoka?
Yaani yule sio mganga, ni zaidi ya mganga. Yaani yule ni mchawi. Nina uhakika kabisa kwa ukimya ule pale kwenye mlango wake, sidhani kama kuna mtu mule.
Hapana, mimi hata siamini.
Twende ukaamini.
Basi twende.
Kwa ukimya huu ndani hakuna mtu humo.
Si ugonge?
Ah, nigonge vipi? Ladies first bana. Gonga, mwanamke ndo wa kwanza katika kila jambo.
Lakini mume wangu, wewe mgonga wewe kwanza.
Kwa hiyo nyewe kwenye vitu vya hatari mnakuwa ladies tu. So ladies first. Kwa ile ndo ladies first. Gonga hapo. Gonga mlango tujue kama kuna mtu au hakuna mtu. Lakini nina uhakika 100% hakuna mtu.
Lakini unamjua jinsi alivyo.
We gonga bana we. Fungua. Fungua. Ingia, fungua bana, angalia. Vipi? Bado yupo? Eh? Baba baba.
Kumbe bado unamuogopa eh?
Eh?
Miza hayupo. Si yeye wala vitu vyake.
Amehama. Wewe! Hapo safi sasa, furaha imerudi, furaha imerejea. Woye woye woye, nasema woye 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 woye.
Basi basi subiri basi subiri kwanza basi mmangu basi subiri.
Kaangu yani leo mke wangu nina furaha.
Subiri basi kwanza. Majirani watakuona.
Nina furaha kangu ni bibi.
Oh, uvumilivu umenishinda, nimeshindwa kuvumilia,
Kangu ni bibi. Amehama. Amehama.
Mume wangu
Chezea